Habari za mdau huu, mdau wa Didas TV. Yes, hiki ni kipindi chako pendo cha Open Mic ambacho kinakujia kila wiki, na leo hii tuna mgeni hapa ambaye tungependa kufahamu kuhusiana na maisha yake na vitu vyake mbalimbali ambavyo tunapaswa kuvifahamu. Yes, ningependa ujitambulishe, unaitwa nani na unaishi wapi?
Jina langu ni Julie, naishi Illinois.
Okay, Illinois iko wapi sasa kwa watu ambao hawaifahamu Illinois?
Iko US. Ni state ya US.
Okay, US unamaanisha kwamba iko Marekani, si ndio?
Ndiyo.
Yes. Unaishi Marekani lakini unaonekana Kiswahili unakifahamu sana. Ningependa kufahamu, je, huko Marekani ulizaliwa huko au wewe ni Mtanzania? Kwa sababu watu wengi wanaozungumza Kiswahili ni kutokea Tanzania ama Afrika Mashariki. Ningependa kufahamu pia, je, huko umezaliwa ama ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika huko Marekani?
Hamna, mimi ni Mtanzania, nimekuja huku 2012. But, so nime grow up hapa US. Sijazaliwa hapa.
Huko US ama Marekani unaishi mwenyewe au labda kuna mtu unaishi naye? Ningependa kufahamu pia.
Naishi na wazazi wangu wote wawili.
Okay, kwa wazazi wako ndo ambao walifika huko ama ulifika wewe kisha wazazi wako wakaja huko?
Tumefika wote.
Okay. Ningependa kufahamu labda tangu umeanza kuishi Marekani, kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi huku Tanzania ambako umetoka?
Aha. Vinaweza kuwa vingi au vinaweza kuwa kidogo kwa sababu nimetoka TZ nilikuwa mtoto sana.
Okay.
Yeah, so sikumbuki vitu vingi sana kivile. Kwa sababu maisha yangu yote mimi nimekuwa hapa US.
Okay. Na huko ambako upo sasa hivi, je, umeshaolewa au bado haujaolewa?
Bado sijaolewa.
Kwa nini sasa mpaka sasa hivi haujaolewa au bado hujamuona mtu ambaye anastahili kwenye maisha yako?
Sijaona mtu sahihi.
Kwa nini yani? Yaani mtu sahihi ambao unamuhitaji katika maisha yako ni mtu wa aina gani?
Oh my God. No, awe tu mtu wa kawaida, ana kazi yake, ana hofu ya Mungu basi.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Marekani tangu umeanza kukaa mpaka leo hakuna mtu ambaye ana hofu ya Mungu ambao umekutana naye?
Huko sema tu ndio hivyo.
Ndio. Sasa ni kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi kwa huku Tanzania? Ningependa unitajie hata viwili vitatu ambavyo unaona viko tofauti kidogo na huko ambako ulipo.
Chakula, chakula.
Chakula. Okay. Chakula katika engo ipi?
Chakula cha huko tu kiko nani, kiko kizuri sana kuzidi tunachokula huku.
Chakula cha huku Tanzania ndio kiko kizuri kuliko huku.
Na watu wako huru sana kuzidi huku. Eti?
Unasema kwamba chakula cha huku Tanzania kiko vizuri kuliko huku.
Yeah.
Okay. Na watu wako huru. Unamaanisha nini kusema kwamba watu wako huru zaidi Tanzania kuliko huku Marekani? Uhuru upi ambao unauzungumzia wewe?
Uhuru wa kazi na mambo yengine ya maisha. TZ ni tofauti sana na huku. Yaani huku inabidi ufollow nani directions za mtu mwingine, inabidi ufanye kazi, yani ufanye mambo ili uendelee na maisha. Lakini TZ unaweza kuwa na kazi lakini mwisho wa siku unakuwa angalau unakuwa your own boss.
Ndio.
Yaani ukiwa na biashara vyako mwenyewe unajua hapa mimi nitafungua duka, sitafungua na mambo yangu mengine, au na muda wako wewe wa kufungua duka na muda wa kufunga. Sasa huku haiko hivyo. Yaani inabidi hata kiasi kwamba unaenda kazini kama itakuwa saa 1 ya asubuhi, inabidi tena uje na saa 1 ya usiku, kiasi kwamba mwili wako wewe au nani au rest.
Ndio.
Yani unatumika kazi Monday to Friday, Monday to...
Yeah. Okay, yes, yes.
Eti?
Okay. Yes. Sasa ningependa kufahamu katika suala zima la ajira ama kazi, utofauti wa Tanzania na Marekani katika suala zima la kupatikana na kazi upoje?
I don't know. Huku kuna kazi, but I think ni tofauti na huko TZ kwa sababu huko wanalipa based of the hours. Unakuta unabidi utumike saa 8 au saa 9, saa 10. Sasa huko ni utofauti kidogo. Sijaishi nani TZ sana kivile, lakini nina uhakika una tofauti sana na huku nyumbani, huku US. So sina experience yoyote ya kusema eti nimewahi kutumika kazi yoyote TZ, lakini na experience mingi hapa US ya kutumika kazi na vinginevyo.
Okay. Okay. Ningependa kufahamu mara mwisho kuja Tanzania ilikuwa mwaka gani? Au mara mwisho kuja Tanzania ilikuwa ni lini?
2011, 2012 ndio nimetoka huko na hadi hivi sijarudi tena.
Okay. Kwa sasa kwa nini haujarudi kwa kipindi chote hiki? Nauli hauna au?
Hamna, nauli ninayo, sijapenda tu kurudi, sijapanga kurudi,
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba bado haujamisi Tanzania au inamaanisha nini?
sijamisi TZ bado.
Okay, ulitoka Tanzania ukiwa na miaka mingapi?
Miaka 10.
Miaka 10. Oh, kuna swali moja nataka nikuulize hapo, sema nimekukosa. Ingekuwa labda una miaka 18 above ningekuuliza, je, wakati unatoka huku au kumwacha mpenzi labda na mpenzi wako wa huku ana hali gani kwa kipindi hiki? Ama okay, vipi sasa kama ukija Tanzania kutembea na kukutana na kijana ambaye ana sifa ambazo wewe unazihitaji, je, utakubali kuolewa naye au utaenda kutafuta huko?
Hapana, siwezi.
Kwa nini sasa?
We, mimi siwezi kuishi Tanzania, sijui kama naweza.
Kwa nini?
Siwezi, nimeshazoea maisha ya huko, siwezi.
Yaani kwa nini sasa usiweze kuishi Tanzania wakati umesema kwamba
Eti?
unachosema kwamba umezoea maisha ya upweke labda. So umesema kwa kuna upweke, hakuna uhuru, umezoea hayo maisha.
Ya, hayo ndo nimezoea.
Kwa nini usirudi huku ukatafuta kijana eh?
Hamna, siwezi.
Kwa hiyo hauna ndoto kabisa. Unataka kusema kwamba hauna ndoto kabisa za kuishi na Mtanzania ambaye huko huko Tanzania anaishi Tanzania. Ningependa kufahamu labda kwenye mitandao ya kijamii, maisha yako kwenye mitandao ya kijamii, nilifuatilia posti zako nyingi sana, hasa katika ukurasa wako wa TikTok. Kuna video moja umeposti unasema kwamba unarudi nyumbani, unarudi nyumbani. Ile video ilikuwa inamaanisha nini? Na unasema kwamba haukuwahi kurudi Tanzania.
Mambo ya TikTok na mambo ya real life iko tofauti sana. Mtu anaweza kuposti kitu lakini unakuta mwisho wa siku sio kweli, au amechukua tu video za mwingine mtu anaposti. Labda nimeona nimefurahia ile mziki au kuna rafiki yangu mwenye ameenda
Sasa mimi niliona video yako.
Umeiona wapi?
Maisha yako ya mtandaoni yapoje? Pia ningependa kufahamu akaunti yako ya TikTok, akaunti yako ya Instagram na pia unatumia Facebook?
Hamna.
Kwa nini hutumii Facebook?
Wala sijui mwenyewe, sijui kuitumia. Nimeacha kutumia Facebook 2019 wakati nimegraduated na nikasema hapa mimi siwezi. Hadi hivi na miaka kama 7.
Okay. TikTok unatumia, najua una account TikTok.
Yeah, akaunti nimefungua kama na miaka 2 au mwaka moja na nusu.
Mwaka moja na nusu. Unapokea DM gani kule inbox? Ni message zipi ambazo unazipokea kutoka kwa wanaume? Lakini nataka kutoka kwa wanaume.
Hamna nani DM za wanaume.
Hamna DM za wanaume? Mimi sidhani. Sidhani.
Kwa nini sasa?
Yaani kutokana na zile posti zako, mimi nimeangalia posti zako, ni mzuri, umependeza.
Una kila kitu. Kwa nini watu sasa wasije inbox sasa kuja kuleta sera?
Hayo ni mambo ya social media. Kuna social media live na kuna ingine kunaita real life. So ni watu wawili tofauti.
Okay. Okay, ningependa kufahamu wewe kama wewe, je, wanaume wote unaona ni sawa au unaona wanaume wako tofauti katika swala,
Wako tofauti.
wako tofauti? Ah, kwa hiyo unasema hivyo sasa.
Wanaume si wako tofauti, kila mtu sana mama, kila mtu ana mzazi wake. So watabidi wawe tofauti.
Sasa kuna wanawake wenzako wanasema kwamba oh, wanaume wote ni mbwa. Huo msemo huo unakubaliana nao?
Sasa ukisema wanaume wote ni mbwa, je, wa baba zetu nao ni wa mbwa? Kwa sababu babangu sio mbwa, kakaangu mimi haja ana sio mbwa.
Ndio hivyo sasa.
Sasa sijui kama ni mara mingi huwaga ni kitu kizito wamekutwa nacho. Kama mwanaume umempenda sana, mwisho wa siku anakuja kupatia nani heartbreak, unasema hapa mimi nimesurrender, siwezi tena nikapende mwanaume mwingine, wanaume wote ni mbwa. Lakini hamna, sio wanaume wote ni wabaya. Hata na sisi wanawake, sio wanawake wote ni wabaya. Kuna wabaya kweli, kuna mwanamke ana roho ya kishetani kabisa, na kuna wengine wana roho ya kipekee. Kwa hiyo kosa ya mtu mmoja hawezi kuwapatia watu wote eti watu wote ni hivyo hivyo, hamna.
Sasa ni mara ngapi sasa wewe wanaume wamekupiga matukio? Wangapi?
Mimi hamna, sijafika hizo level.
Mara hamna au yako, no comment.
No comment, sijafika hizo level.
Okay. Lakini umesema kwamba umegraduate, unamaanisha kwamba ulisoma, si ndio?
Kidogo, sio sana.
Sawa, hiyo hiyo kidogo. Lakini ulisoma na wanaume walikuwepo huko.
Mm,
Hmm?
ndio.
Sasa hao hawajawahi hata labda kufuata kuzungumza na wewe?
Hamna, wakati mimi nimesoma ilikuwa 2019, ilikuwa kwa high school. Ilikuwa ile ningali mtoto mtoto. Wakati mimi nimeenda university, sijaenda in person, nilikuwa nasoma online, so kuna utofauti fulani.
Yes. Ah, okay. Ningependa kufahamu pia labda katika maisha yako binafsi hapo nyumbani, ni kitu gani ambacho huwaga unapenda sana kufanya ukiwa nyumbani?
Kupika.
Unapenda kupika chakula gani?
Chakula chochote tu cha Waafrika waga napenda kupika.
Kama kipi? Unaweza kunitajia vitu viwili, vyakula viwili.
Pilau.
Pilau. Unajua labda kusonga ugali, unaweza kusonga ugali?
Najua, ndio, najua kusonga ugali.
Mara mwisho kula ugali ilikuwa lini?
Leo.
Ah, uongo.
Wallahi ni leo, leo leo hapa.
Unaonekana kwa wakishua kabisa, yani muda wote ile unakula vile vitu vizuri vizuri namna gani?
Hamna, mimi waga napika, yaani mimi napika, na uwezo wa kuikaa nani siku yoyote tu napika pika, waga napenda sana kupika na waga sinaga tabia kwenda out sana kula. Ni bora nikae tu nyumbani nikapike, kama utakuwa ugali na nani nasonga ugali na nyama na kula. Kazi siku inaenda.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Je, una mtoto? Umebarikiwa kupata mtoto?
Hamna. Sasa nitapataje mtoto na wakati sitaki kuwa mahusiano?
Sasa kuna zile emergency.
Hamna.
Unatamani labda mtoto wako awe wa jinsia gani, wa kwanza yule?
Mtoto wangu wa kwanza waga napenda sana awe mtoto wa kiume.
Kwa nini? Wakati wanawake wengi wanapenda mtoto wa kike kwanza.
Watoto wa kike ndio ni wazuri, lakini mimi kwangu waga napenda sana mtoto wa kiume kwa sababu wana utofauti sana na sisi watoto wa kike. So napenda niwe kwanza ni ile experience ya kwanza, najua hapa mtoto wangu sio unakuta mtoto wa kwanza wa kike waga unapenda umachi sana na mtoto wako, ufanye hivi mtoto wako naye afanye.
Ndio, ndio.
Sasa mimi sijapenda hiyo experience, napenda kwanza ni experience kwanza kwa mtoto nani, niwe na mtoto wa kiume. Nikishatoka huko mtoto wa pili kama atakuwa wa kike au mimi nimeshajua hapa mimi ni mama kabisa, nimeshakuwa mama mtoto wa kiume
Okay.
ili naye aprotect wa dada zake, sio eti dada ndio mkubwa anabidi aanze ku look down at the little brother. Na nataka awe mtoto wangu wa kwanza wa kiume ili aprotect wale wadogo zake.
Okay, aje walinde ndugu zake, si ndio?
Mm.
Na wewe kwa mawazo yako ama fikra zako, mipango yako kuhusiana na watoto, ulikuwa unataka idadi ya watoto wangapi labda ambao una plani kuzaa?
Tano.
Wangapi?
Watano, tano kama Mungu kama Mungu anaongezea wengine watano basi, lakini mimi kwangu waga napenda tu watoto watano.
Watano. Oh, Mbona kama ni wengi sana, watano?
Sisi kwetu ni sita, sasa watano ni wengi kiasi nani? Wale watano, kuna watu wanazaa watoto wa 10, unajua, watoto 10, 12. Sasa mi watano ni medium size ya familia.
Oh, sasa unatakiwa basi ufanye chabu. Unajua umri unaenda huo. Una miaka mingapi sasa hivi?
No comment.
No comment. Ah, wewe niambie tu. Una miaka mingapi?
Hamna, siwezi kuambia. Simesema no comment lakini.
Ah, uliniambia umetoka huko 2012, si ndio?
Mm,
Na uliniambia umetoka na miaka 10.
mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hizi ukijumlisha miaka yako si tunaifahamu.
Vizuri lakini sitaki kusema.
Ukijumlisha sasa hizi miaka yako tunaipata japo unaficha.
Hamna, hiyo ni private life. Unajua tena mara mingi wa Marekani hawezi kumuuliza mwanamke miaka yake, utaona unamkosea adabu.
Okay.
Yeah.
Yes. Ah, mimi nimefurahi sana. Pia ningependa kufahamu labda lifestyle ya Wamarekani huko Marekani, watu wa Marekani wana tofauti gani na watu wa Afrika?
Utofauti upo lakini sijui kama naweza kusema kuna utofauti sana kivile,
Yes.
but I don't know, sijui kama nitaanzia hapo kusema utofauti wa watu wa huku na wa huku.
Kwa hiyo unavyoona wewe ni watu gani wastaarabu kati ya huku na huku?
Mm. Ati?
Watu gani ambao ni wastaarabu sana yani watashi kati ya huku na huku?
Mm. I don't know, sijui.
Au ni
Sijui. Eti?
yes. Au ni watu wa huku ni wastaarabu sana kuliko la huku alafu na picha. Sitaki kuzungumzia.
Amna, unajua kuna vitu vingine waga mtu apay tu attention ana focus tu na maisha yake, unaelewa? So hapo sijui.
Okay. Sawa. Ah, wewe tangu umezaliwa mpaka hapo ambapo umefikia, ni kitu gani kikubwa ambacho ushawahi kupewa na mpenzi wako labda? Kikubwa kusema oh, hiki ni kikubwa zaidi, kawa cha tofauti zaidi.
Sasa kama kwa hiyo huu wote umri sijawahi kuwa na mpenzi utajuaje?
Basi unafunguka tu, unajua hii ni open mic eh. Sasa
Amna, sijawahi kuwa na mtu.
haujawahi kuwa na
Na.
je, rafiki wa kiume je? Rafiki wa kiume mkawa karibu
Amna, nilikuwa na rafiki wa kiume lakini hatujawahi kuwa karibu sana.
hao unaficha sana, kwa hiyo unaficha sana mambo yako.
Amna, sijaficha, si nimekuambia ukweli, nimewahi kuwa na rafiki wa kiume lakini hatujawahi kuwa, yaani hatujawahi kuwa karibu sana. Nilikuwa namchukulia tu kama kakaangu mkubwa. So, yeah.
Sasa ni kitu gani ambacho unawishi sasa ukiwa na mpenzi, unatamani mpenzi wako akufanyie kitu gani kikubwa?
Kitu kikubwa sana,
Mm.
kikubwa sana ni anipende tu na nijali. That's it.
Okay. Je, swala zima la pesa wewe lipoje katika maisha yako, mwanamume na pesa?
Uwe na pesa tu ya iwe pesa ikuwe enough ya kujitekea wewe na familia yako, that's all. Sihitaji uwe na mambo uwe na pesa nyingi kwa sababu mwenyewe sina hizo pesa zenye mimi labda naweza kutamani mpenzi wangu awe nazo. Kwa sababu unajua vitu vingine inabidi kwanza wewe mwenyewe uhakikishe unavyo, sio tu utamani kwa mwingine mtu, amna. Awe tu na pesa inaridhisha.
Yeah. Lakini mkiulizwaga hivyo waga mnasema hivyo, lakini mkitoka tu mnakuwa sema "Ah, una hela, akaunti yako inasoma," kwa sababu umesema kabisa inabidi awe na hofu ya Mungu na pesa. Ujue nini? Nimekuuliza ukasema nataka mwanaume ambaye ana hela na hofu ya Mungu.
Kwa sababu mimi nina hela na na hofu ya Mungu. Sasa mimi siwezi kutamani mtu mwenye ana hela wakati mimi mwenyewe sina hizo hela.
Kwa hiyo na wewe unataka
Yaani inabidi angalau kama utakuwa unanizidi kama ni $20, inabidi tuwe kabisa tuko nia, yani tuwe karibu sana. Isiwe wewe, yani wewe usikutegemee uwe na hela nyingi kunizidi kwa sababu sijue huku kuna mambo mengi. Unaweza kusema okay, naweza kupenda mwanaume ana hela nyingi, unakuta ni mvuta bangi, anahusisha madrugs.
Yeah.
Sasa mwisho wa siku maisha yangu mimi na mimi naingia kwa hizo system, sijapenda hivyo. Inabidi uwe tu na hela zenye kabisa najua hapa huyu mtu anafanya kazi na anapata hela kwa njia moja au nyingine. Sio nitamani vitu vyenye vitakuja kunikosti baadaye. Amna.